Bana, asante sana kwa Coca-Cola na mashavu ambao wanatupa kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Your boy Sam right here.
It's your girl Suri, na sasa hivi ni time ya mastori ya Tana. Leo tunaanza na Chibwa.
Yes, Chibwa kutoka kundi maarufu of course la muziki wa dancehall Tanchi. Chibwa amezungumzia hapa kuhusiana na rekodi yake mpya Utaniambia, lakini pia tulikuwa tunategemea mwaka 2017 taisikiliza kolabo yake na msanii kutoka Jamaica Elephant Man, ila mpaka sasa kimya.
Yeah.
Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV anafunguka kwa nini kolabo hii mpaka leo imechelewa.
Yeah, nilifanya track kubwa na Elephant Man, lakini support ambayo nilikuwa naitegemea labda kwa nyumbani haikuwa kama vile ambavyo mimi nilitegemea. Kwa hiyo kuna vitu vingi vilichangia vikaweza kusababisha ile track kudrop au kutokuwa na mapokezi mazuri kama vile, kwa sababu watu pia walitegemea kupata video, lakini kuna mambo ambayo pia yalikuwa yako nje ya uwezo wangu, kwa video pia ikashindikana. Kwa hiyo nahisi hiyo pia ilikuwa ni chachu kubwa ya kupoteza thamani ya ile track, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa huko ambapo inaendelea ku run track inaendelea kufanya vizuri. Yeah, man.
Sawa, na tunaiacha hivyo, tutegemee baadaye tutapata video.
Video inakuja, video itakuja, lakini sitaki kusema lini, but kwa sasa watu waangalie hichi ambacho kipo on kwa sasa, kwa sababu nimeangalia kwamba nilichogundua kwamba watu wanamisi mziki wa nyumbani zaidi. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba ni link nao kinyumbani zaidi, then nitarudi na project zangu za kimataifa, kwa sababu track zipo ambazo zimefanyika na hatujapanga kuzitoa kwa sasa, kwa sababu tunataka tucheze na nyumbani. Yeah, man.
Na tunacheza hivi na nyumbani na tunawauliza mnamtambia nani ama unamtambia nani? Na kuna story kwamba umewaimba washikaji zako wa mtaani kwako uliokuwa nao, ina ukweli gani hiyo?
Hakuna ukweli wowote ambao unahusiana na hivyo. Unamtambia Nani ni title ya track ilikuja kutokana na maisha ambayo tunaishi kwa sasa. Watu wengi tunajisahau kwamba tunaishi kwa kutegemeana. Labda wewe una kitu fulani, lakini kitu chako kikikutana na mimi tunaweza kufanya kitu fulani na sisi tukawa watu fulani. Ila kama uthamani wa mmoja kumuona mwenzie labda hana thamani kwenye kitu fulani, kinapoteza kitu fulani. Hiyo nimezungumzia katika nyanja tofauti tofauti, na kuna watu wanajiona kwamba wao kwenye maisha haya huwezi kufanikiwa bila ya wao na huwezi kupata chochote bila kuonana na wao. Kwa hiyo kuna vitu vya design nyingi. Najua hata maofisini huko mtu anaweza akawa anataka kazi, lakini akawa anapata vikwazo fulani mpaka akutane na watu fulani ndo aweze kupenetrate katika movement kama hizo. Kwa hiyo hii track kiujumla ni track ya kuwahimiza watu tu kwamba tusiishi kwa kutambiana katika hii dunia, ikiwa sisi wote tunapita, na hii ni mahali tu ambapo tumekutana, kila mmoja alikuja kwa design zake na kila mmoja ataondoka kwa design zake.
Na tutegemee labda video kwa sababu audio tunaisikia sasa hivi.
Ya video inakuja, video soon, nadhani baada kama wiki mbili hivi, yani mwezi hauwezi kuisha bila kuwa na video. Kwa hiyo video ipo na maandalizi yake yako vizuri, na naamini kabisa mafans wangu wataenjoy kile kitu ambacho walikimiss kutoka kwa Chibwa. Kwa hiyo wawe ready kupata mdundo mzuri kama huu ambao wameupata na video nzuri. Video ameshuti kwetu studio Msafiri Traveler. Kwa hiyo naamini kama watu wanavyomrespect, na naamini kwa upande wangu pia wata respect kile ambacho naenda kuwaonyesha.
Alright, lakini pia tulizungumza na Chibwa, kuna tetesi ambazo zinaendelea sasa hivi kwamba eti amemkataza mpenzi wake Tana kufanya muziki. Je, hizo tetesi ni za kweli? Tuko na Chibwa akiwa anazungumzia hiyo issue zaidi.
Hiyo haina ukweli wote. Yaani kitu ambacho kilistopisha movement ni kutokana na mtoto, lakini sasa hivi mtoto wetu amekuwa mkubwa, ana miaka 2 anaenda 3. Kwa hiyo kuna house girl na movement zingine zinaendelea. Kwa hiyo Tana yeye amerudi kurekodi track zake, ana track takriban kama 7 au 8 hivi. Kwa hiyo tumeanza baba kama baba kwa sababu watu walimisi kitu fulani, na naamini mafans wa Tana pia wamemisi kitu fulani kutoka kwao, ila time yake Tana inakuja, ataachia tune yake soon, na naamini kabisa watu wataenjoy kile kitu ambacho walikimiss kutoka kwa Tana. Na after Tana kutakuja ujio wa Team Tanchi, tukiwa kama muunganiko wetu the way we live. Yeah, man.
Okay, na pengine sasa wote mpo katika management moja au wewe una manage yeye na wewe unajimanage mwenyewe?
Yeah, mimi niko na management yangu, Tana yeye ana management. Umeona bwana, lakini kwa sababu mimi kama as a gentleman na mimi kama nikiwa na ujua msafara na yeye akiwa na ujua msafara na sisi ni family, Tunaweza kufanya chochote kwa sababu ninapopata mimi na yeye anapata, na anachopata yeye pia natakiwa mimi nipate. Kwa hiyo sisi tunaishi as a family na tunafanya kazi as a family, mimi na yeye. Lakini kama itapatikana meneja yoyote au mtu ambaye anaweza kusapoti kipaji cha Tana Tanchi, naamini kabisa wataweza kufanya soko zuri la muziki, kwa sababu ni mtu ambaye hajifunzi but ni mjuzi wa huo mchezo na anauelewa in and out. Yeah, man.